And also, I can say his death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time. To some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa. We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying, that Mungu atukumbuke pia, we need a more bigger one than that one. Yes.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kutokana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Mheshimiwa Wafula Chebukati, idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kutoa maoni yao, baadhi ya maoni ya kuchukiza na baadhi ya maoni jinsi wanavyozidi kudai ya kufurahisha. Yote haya ni kutokana na Mheshimiwa Wafula Chebukati kumuidhinisha Mheshimiwa Rais William Ruto mshindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Nitaweza kukuchezeshea baadhi ya video kuhusiana na maoni ambayo Wakenya wameweza kutoa kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Mheshimiwa Wafula Chebukati. Ila mtazamaji, ni vyema uweze kusubscribe, like, share, comment katika video hii.
And also, I can say his death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time. To some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa. We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying, that Mungu atukumbuke pia, we need a more bigger one than that one. Yes. Now, usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today. But is my death important to Kenyans? Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi. Kuna kifo ingine inaweza saidia Wakenya. Ukiniambia ati hata wewe Kiberengu utakufa, yes, I can die even today. But kifo yangu itasaidia Wakenya? Yangu ni useless. But kukiwa na kifo moja kubwa, it can help Kenyans. It can help Kenyans. Yes. So, yes, that is true. Unajua, you people, you like sugarcoating, kuongea. Me, I don't know how to sugarcoat. Mimi naongeanga mambo waziwazi. I say things as they are. And I want to say that Dr. William Samoei Ruto, as I finish, has messed our country. This country has collapsed. You can see in the finance bill that is being prepared, there is a computer error of 73 billion. Imefichwa hapo ndani.
By the way, sijafurahi vile Wakenya wana react kwa social media kuhusu baba yetu Chebukati. Mimi ni kitu inatuuma sana kama familia. Alafu nyinyi Wakenya mnafanya mzaha na mambo ya kifo. Naomba tu Wakenya muache hiyo kwa sababu ni kitu mbaya mnafanya. Mzee wetu hakuna pesa amewahi kula, na yeye alifanya kazi yake na heshima, na kila kitu alikuwa anafanya alifanya kama mzee wa heshima, kwa sababu yeye si mtu wa hapendi uongo, na yeye hakukuwa mtu corrupted. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya online mnatucheka kama familia, si mzuri. Naomba tu mtupatie ample time ili tuweze kulia mzee wetu na tuweze kumuomboleza hii wakati. Si kitu mzuri mnatufanyia, na mimi ni kijana wake last born, na hii kitu mnatufanyia kama familia sijafurahi, na naomba tu mtupatie time ili tuweze kulia mzee wetu kwa njia ya heshima. Na hii kitu mnatufanyia ni kitu inatuumiza sana roho, kwa sababu mzee amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na tumekuwa tukiwa tu na yeye hapa nyumbani, na akalemewa, tukampeleka hospitali, lakini ameweza kutuacha. Na msituchekelee, chukua tu hii wakati mtushike mkono ili tuweze kuomboleza mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu alisaidia hii nchi. Hii nchi ameitoa mbali kwa uamuzi yenye alifanya, na alikuwa kazi, kwa sababu yeye si mtu corrupted, na yeye hakukuwa mtu mwenye anapenda kona kona, alikuwa mtu very straight, Na vile tu mnaona president ametutumia rambirambi zake na viongozi wote tunasema ni asante kwa hii wakati mgumu, na tuko na wakati mgumu kweli kama familia, lakini msitucheke, tupatieni ample time na tuheshimu tu, msitucheke. Tunaona tu online vile mnatufanya na inatuuma sana, na ni siku ya huzuni sana kwetu kama familia. Yaani hata sijui niseme aje, lakini imetuuma sana. Mzee tutakumiss, lakini roho yangu inaniuma sana vile mnatufanya.
Wafula Chebukati amekufa. So sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima, Afrika mzima, tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko, yani tunawacheka na tunawalia. Familia ya Chebukati tunawalia, na tena tukitoka nje tunawacheka. Yani tunalia kiinje nje, lakini kindani ndani tunaruka. Na si hapa peke yake, next binguni. Hapa ni hapa, binguni ni binguni. Na mimi Wafula Chebukati alikufa kitambo, sio leo. Siku yenye aliibia Raila Amolo Odinga pop, siku hiyo ndio Chebukati alikufa. Hajakufa leo. Hizi tu ni stories za jaba. Hizi ni stories za jaba. Alikufa kitambo. Mkono ya Msando ikaenda chwa.
So saa hii vile mnajua tuko na matanga. Na hii matanga tuko nayo si matanga ya kawaida. Ni matanga ya kukata na shoka. Na mimi sijapenda vile familia imeanza kujifanya ikituambia tuwapatie privacy na hii mambo ni public. Mzee kazi alifanya alifanyia public, kwa hivyo lazima tuhusike ndio tushirikiane tupatie mzee the befitting send off. Mimi hapa nimejipatia section ya kudesign ile kaburi mzee atawekwa na coffin yake, na nitafanya bure, sitahitaji malipo. Hiyo shimo ambayo mzee atawekwa haitakuwa shimo ya kawaida ya 6 feet, kwa sababu mzee hakufanya kazi ya kawaida, alifanya kazi nzito. Kwa hivyo tutamchimbia kwenda chini 24 feet, na ikiwezekana tutachimba mpaka maji itoke. Mzee akishateremshwa akifikishwa chini, ninaonelea ni vizuri tuweke mawe mzito mzito kutoka juu. Tuweke mawe ambayo ni lori 7 ya mawe mzito mzito kutoka juu. Tutaweka kokoto iliyokuwa imekorogwa vizuri na mixer, eh? Na hiyo kokoto tutamixia ile cement ya grade 1, grade the finest, ile ya kujenga mabarabara yenye iko na warranty ya 300 years. Huyu mzee tunamuzika na zile vitu finest. Kutoka juu tutatandaza zile chuma D26, zile chuma tutaorder ambazo hazijawahi onekana, eh? Tutatandaza chuma za kutosha pande ya juu, chuma mzito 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 mzito, eh? Alafu tutakoroga beams ambazo zitashikilia. Sasa hapa kwa walls ndio tutatumia mawe ya ndarugo, mawe mzuri mzuri, alafu kutoka nje tutafanya coating ya ile kitu inaitwa ceramic coating, eh? Tuko pamoja hapo kwa kaburi, eh? Na ni mapema tunafaa kuanza hiyo kazi, so mniruhusu mimi nianze kuplay role yangu hapa. Sasa penye tunafika kwa coffin, ninaonelea isikuwe coffin ya mbao, kwa sababu nilisema hakuwa mzee wa kawaida, ikuwe coffin ya chuma, na si chuma hii ya doshi ya kawaida, ikuwe chuma ile inajenganga reli. Unaona ile chuma? Na ikifika hapo kwa kupigilianga msumari ndio mzee ateremshwe, tutachomelea na moto round round round, to seal kabisa, ndio mzee ateremuke.
Na ninaonelea ni vizuri kila mtu sahi ajipatie role yenye ataplay, lakini hapo kwa kaburi na mambo ya COVID mtaniachia kwa hiyo box ya mzee, mtaniwachia. Alafu sasa kama DJ atapatikana mapema apange playlist ya ngoma ambazo ziko na mbwembwe. Na niwaambie kama unaona post ya mzee na unataka kuenda mbinguni, usiingie comment section ukusoma comments, utaenda mbinguni.
Sijui nilie na sijui nicheke cho kwanza, na sijui nitafute nyama nikule. Chebukati najakufa leo.
Alikuwa kitambo.
Chebukati alikufa 2022.
Ameozewa kwa
Siku yenye aliita Raila pap, ndiye alikufa. Hakuna Chebukati alikufa kitambo. Sijui nilie Chebukati, Chebukati, Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
kitu, watu wanapigana na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea, yani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati.